City katika dimba hili la klabu bingwa bara Ulaya, UEFA Champions League. Huwa napenda sana kuimba huu wimbo huu. Angalia, tuanzie mwaka 2000 ambapo shindano hili liliandaliwa jijini Paris na bingwa alikuwa nani? Real Madrid. Manake katika fainali walichuana na Valencia wakatoa ushindi 3-0. Mwaka 2001 Milan wakatoa ushindi dhidi ni AC Milan dhidi ya na mabingwa kunradhi. Hawa ndio wenyeji. Liliandaliwa jiji lile la Milan, Milano. Alafu nani akatawala? Bayern Munich. Alafu nafasi ya pili ilikuwa pia ni Valencia, walitoka sare ya 1-1 lakini kamuliwa kwa matuta ya penalti. Mwaka 2002 Glasgow ndio walikuwa wenyeji, Real Madrid moto kama pasi moto. Alafu fainali ilikuwa Real Madrid wa Hispania dhidi ya Bayer Leverkusen, vigogo wa Bundesliga Ujerumani, wakatoa ushindi wale vijana wa Uhispania mabao 2-1. Mwaka 2003 mashindano haya yaliandaliwa jiji la Manchester ambapo Milano wakatoa ushindi kwa kupiku Juventus. Ilikuwa ni debi lila Italiano, au sio? Davis Mberia, ilikuwa ni debi. Walitoka suluhu sare tasa, lakini kupitia matuta ya penalti wakashinda 3-2. Jiji la Gelson mwaka 2004 FC Porto Wareno hawa wakatoa ushindi dhidi ya Monaco mabao 3-0. Istanbul kuliwaka moto mwaka 2005 huku Liverpool wakipiku Milan kupitia matuta ya penalti baada ya sare ya kufungana 3-3. Twende mbele mwaka 2006, nani ambaye alitawala michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya? Wenyeji walikuwa ni Paris, jiji la Paris. Mwaka 2006 Barcelona wakatoa ushindi dhidi ya Arsenal ambao hadi sasa wanasaka taji lao la kwanza katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Waliwapika mabao 2-1. Mwaka 2007 Athens AC Milan wakatoa ushindi dhidi ya Liverpool 2-1. Manchester United mwaka 2008 jijini Moscow kule Urusi wakatoa ushindi dhidi ya Chelsea. Walitoka sare ya 1-1, matuta ya penalti mabao 6-5. Mwaka 2009 AS Roma, mkunradhi ni jiji la Roma kule Italia, Barcelona washindi dhidi ya Manchester, waliniliza sana lakini sawa, mambo ya baadaye hayo, 2-0. Huu mchuano nafikiri ndio Alex Ferguson alikuwa yotetemeka tu. Alikuwa tetemeka tu. Haya, mwaka 2010 Madrid Inter wakawabwaga Bayern Munich mabao 2-0. Jiji la London likaandaa mwaka 2011 Barcelona wakitoa ubingwa dhidi ya Manchester United katika fainali 3-1. Aise, tuende katika mwaka 2012. Ujerumani kule Munchen, Chelsea wakatoa ushindi dhidi ya Bayern kupitia matuta ya penalti. 13 ilikuwa ni jiji la London, Bayern Munich wakatoa ushindi dhidi ya wenzao kutoka Bundesliga Dortmund 2-1. Lisbon Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid 4-1. Berlin alafu ni jiji la Berlin Barcelona wakatamba. Milan mwaka 2016 Real Madrid wakatamba dhidi ya wenzao kutoka Hispania. 17 jiji la Cardiff Real Madrid wakatamba. Sasa kutoka hapa nitasema sana hii Madrid mpaka ulimi utateleza sasa. Madrid, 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 Madrid. Ona jiji la Kiev mwaka 2018 Real Madrid dhidi ya Liverpool 3-1. Angalia mwaka 2019 jiji la Madrid ndio walikuwa wenyeji, Liverpool wakatamba dhidi ya Tottenham Hotspur 2-1. Mwaka 2020 Lisbon ndio walikuwa wenyeji, Bayern Munich wakatamba dhidi ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa, Ligue A wale bao 1 komboa ufe. Mwaka wa 2021 jiji la Porto kule Ureno walikuwa wenyeji, Chelsea wakashamiri dhidi ya Manchester City katika fainali bao 1-0. Mwaka 2022 Paris ndio walikuwa wenyeji, Real Madrid wakashamiri dhidi ya Liverpool bao 1, ona bao 1-0, bao 1-0 pia Manchester. Mwaka 2023 jiji la Istanbul ndio michuano ya hivi karibuni hivi punde juzi haswa, jiji la Istanbul kuliwaka moto Manchester City hatimaye, Manchester City hatimaye mabwenyenye wale Waarabu wakafurahi bwana, wakajiachilia, wakajimwaya mwaya baada ya kutoa ushindi muhimu sana bao 1-0 dhidi ya Inter Milan ya Italia. Tuangalie michuano ya kirafiki leo nane na ni michuano ya kirafiki kupimana nguvu tu. Ujerumani watagaragazana na Ukraine, Morocco dhidi ya kisiwa cha Cape Verde. Ni michuano hii ya kirafiki leo. Tuangalie uhamisho, maanake kuna tetesi zile za uhamisho. Angalia huyu bwana Harry Maguire. Maguire! Huyu bwana ni nahodha wa Manchester United. Anasuasua bwana pale, lakini sasa kuna vilabu ambavyo vinamtongoza tongoza, Newcastle, Aston Villa na West Ham. Harry Maguire. Mashabiki wa Manchester United Harry Maguire. Joao Cancelo ni wa Manchester City huyu. Huyu bwana mwenzangu Alimanzu unajua anafurahi furahi sana kwa sababu Manchester City walitoa taji la klabu bingwa bara Ulaya. Chumba cha habari hapa Manzu kila saa bwana. Hiyo ni Hassan bwana, uliona game bwana, uliona game. Timu ya Manzu hii Manchester City. Angalia huyu bwana Romelu Lukaku bwana. Huyu Romelu Lukaku ni mchezaji wa Chelsea lakini yupo katika timu hii ya Inter Milan kwa mkopo. Lakini anaomba bwana Chelsea asema mniachie bwana angalau nibaki hapa Inter Milan bwana. Inter Milan unajienjoy sana, soka safi. Alisuasua dhidi ya timu ya kina Alimanzi ya Manchester City huyu, sijui itakuwaje. Naam.